Nikushukuruni nyinyi, ukiwa wewe mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, na bahati nzuri kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano na katiba ya Zanzibar, ofisi ya makamu wa pili wa rais ndio mratibu wa shughuli zote za muungano zilizoko hapa, sio uhamiaji tu, zote zinapitia kwako. Lakini chukue kipekee nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kiongozi wetu huyu amekuwa chachu kila anapopelekewa changamoto za majeshi yetu haya ili kuhakikisha wanafanya vizuri ili wananchi wapate huduma nzuri. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kuhakikisha idara zote za muungano zinapatiwa maeneo, lakini wanapatiwa facility ili kutekeleza majukumu yao, lakini kutekeleza yale ambayo wananchi wanayatarajia. Mheshimiwa Makamu wa Pili, idara hii ama jeshi hili la uhamiaji ni jeshi moja ni muhimu sana. Hawa ndio wanahudumia wananchi wetu wengi wakitaka hati za kusafiria, lakini wageni wetu wanapokuja kuwapa vibali vya kuingia nchini, lakini hata vibali vya kuishi. Kwa maana hiyo wanafanya kazi moja kwa moja na jamii. Wananchi tuwapigeni makofi jeshi la uhamiaji, tuwaongezeni kidogo. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Pili, kipekee namshukuru sana kamanda ama kamishna mkuu wa jeshi la uhamiaji Zanzibar pamoja na timu yake yote. Leo unaona miradi mingi unayoona Mheshimiwa Makamu wa Pili, wingi wao wa kandarasi na waliopewa miradi ni wageni. Nikuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Pili, mimi nasimamia ilani, na bahati nzuri mwisho wa siku mimi na wana CCM wengine ndio tunakwenda kwa hao wananchi ili kuomba tena tuchaguliwe ili mambo mengine yaendelee. Kwa maana hiyo wanatoa huduma nzuri, hongereni. Na najua Mheshimiwa Makamu wa Pili kuna zile visa nyingine zile zinachukua muda kidogo kuchunguza, apunguze kidogo, maana nchi yetu tunahitaji sana wageni na sisi hatuna ugomvi na mtu, basi angalau zile nyingine mzipunguze. Lakini nimalizie Mheshimiwa Makamu wa Pili nikushukuru wewe binafsi. Na hapa niwaombe tumpigeni makofi sana Mheshimiwa Makamu wa Pili. Haijapata kutokea, mimi nasema wazi kwa sababu mimi nanyosha. Kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Pili unawasaidia sana. Unamsaidia sana Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa upande wa Zanzibar, unamsaidia sana Dr. Mwinyi. Leo tunaona miradi mingi leo tangu asubuhi. Hapa sasa hivi ni mradi wa 10. Na miradi yote inachukua mabilioni ya pesa. Na yote haya mnayaona, makamu wa pili ana details. Hapa ba kamishna wa jeshi la uhamiaji anasema hizi details unazipata wapi? Kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Pili, Mungu akulinde, fanya kazi yako, na sisi kama wasimamizi wa serikali zote mbili tunaridhika na kazi ambayo unayoifanya. Na mimi namalizia kuwapongeza sana jeshi la uhamiaji. Kama ulivyosema Mheshimiwa Makamu wa Pili, hao hawana tatizo. Certificate ikienda kwao, mshauri elekezi kasema alipwe, jeshi linalipa.